Na kuona utetezi wao baada ya kuundwa tume kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi, lakini maoni ya kamati imewafukuza kazi watumishi sita. Watumishi hao kutoka idara ya afya, watumishi wawili wamefukuzwa kazi, lakini kutoka idara ya utawala na utumishi watumishi wanne. Kwa hiyo jumla yake waliofukuzwa kazi na kamati na baraza la madiwani ni watumishi sita, lakini watumishi wawili kamati imeelekeza wakati wa asilimia 15 ya mishahara yao na watakatwa kwa muda wa miaka 3. Shughuli za kutoa mawe kutoka kwenye machimbo yale zisitishwe ili mpaka hapo tutakapopata mwafaka, kwa sababu itakuja kuibuka mgogoro baada ya kujua mpaka ni wanani. Kama itakuwa ni mali yetu, itabidi tuanze kudai kile kinachoendelea sasa hivi. Na mnada wa kwanza uliofanyika mawe yaliuzwa zaidi ya milioni 15 zilipatikana. Sasa hatuna mtu ambaye anaratibu pale. Sasa mimi niseme tu kwamba julishwe mamlaka iliyoruhusu, kwa maana ofisi ya mkuu wa wilaya ajulishwe kwamba asitishe zoezi hile la kuruhusu mawe yaondoke kwenda halmashauri nyingine mpaka hapo mwafaka utakapopatikana.
Shinyanga DC. Nilibahatika kupata machimbo hapo kijiji cha Nyang'ombe, kata ya Mwakitolyo, na taratibu za uchimbaji zilianza kufanyika. Matokeo yake sasa mawe tunayaona yanasomba kuelekea halmashauri ya Nyang'hwale. Je, ni utaratibu gani uliofanyika?
Vipo vyanzo vyetu vingine vya mapato ambavyo mmevisahau sana au mmeacha mianya. Sasa inawezekana ni kweli tunafanya vizuri, lakini yapo maeneo mengine ambayo sasa hivi yanavuja ipasavyo. Kwa hiyo mimi nitaka kumwomba mkurugenzi, pamoja na hali hii, hebu mama endelea kuchunguza vyanzo vyetu viendelee kufanya vizuri zaidi, na lile lengo la bajeti yetu tutaweza kulifikia au kulivuka endapo tutaenda sambamba na kuzingatia na kudhibiti vyanzo vingine vilivyokuwepo nyuma.
Kweli kwenye kipindi kifupi kilichopita, ndani ya miezi miwili, umeibuka mgodi katika kata yetu ya Mwakitolyo kwenye kijiji cha Nyang'ombe, ambapo tuliamini yale machimbo ni ya kwetu na hata sasa tunaendelea kuamini hivyo, lakini kumekuwa na changamoto ya mpaka. Kwa kuwa kulikuwa na changamoto ya mpaka, tulilazimika kuwaomba mamlaka zinazohusika na mipaka, na ambayo mamlaka hiyo ni Wizara ya Ardhi kwa kupitia kamishna wa ardhi ambaye tunaye kwenye halmashauri, kwenye mkoa na kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili halipo tena kwenye mikono yetu kwa kuwa tayari liko nje ya mamlaka yetu, liko kwenye ofisi ya kamishna na liko wizarani sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa ambazo tunazo mpaka kufikia hivi sasa ni kwamba wizara imeelekeza wataalamu wake waje wafike saiti ili waweze kutambua mpaka, kujua yale machimbo yako wapi.